Lakini tunaenda kutengeneza makazi, tunaenda kutengeneza maeneo ya biashara na ofisi zaidi ya 1500. Kwa hiyo ongezeko kutoka 200 mpaka 1500 wapangaji maanake ni neema. Lakini kuna watu ambao wanapisha hiyo miradi iweze kufanyika. Na niwatoe hofu wa Tanzania. Mwanzoni kulikuwa na kelele na tulikuwa tunatarajia baadhi ya kelele kwa mtu ambaye ameweza kukaa kwenye nyumba takriban miaka 30 40, leo hii ukamwambia akupishe, atakapopokea ile taarifa itakuja na shock kidogo. Kwa mujibu wa sheria ya nchi tunatakiwa tutoe mwezi mmoja kwa mpangaji kuweza kupisha, lakini kwa mujibu wa mikataba ambayo tumekubaliana nao wapangaji ni miezi 3, lakini bado walikuja wakaomba muda zaidi. Tumeweza kuwaongezea, sasa hivi tumetoa jumla ya miezi 7, maanake mpaka itakapofika mwisho wa mwezi Disemba mwaka huu. Tumekuwa na vikao mbalimbali na wale wawakilishi, kwa sababu si rahisi kukutana na wapangaji wote 200 kwa eneo la Kariakoo. Tumekuwa na wawakilishi takriban 20 wa wapangaji na tayari nimeshafanya nao mikutano mitatu na nimejikwea utaratibu, pamoja na kuwa na ratiba ngumu sana, lakini kila mwezi nitafanya mikutano na wapangaji ambao watapisha maeneo ambayo tunafanya ubia. Moja, kuweza kuwafahamisha haki zao, lakini bahati nzuri haki za wapangaji wetu zipo kwenye mikataba yao ambayo tulisaini nao. Wote wanafahamu na wakaridhia na wakasaini. Tunachofanya sasa hivi ni kwenda nje. Mimi napenda kutumia ni jicho la kibinadamu ambalo Mheshimiwa Rais vile vile amekuwa anatusihi viongozi, mbali ya sheria tuwe vile vile na jicho la kibinadamu tunapohendo baadhi ya vitu. Kama hiyo kuongeza muda mpaka miezi 7 ni jicho la kibinadamu. Jicho la sheria ni mwezi mmoja. Sawa, kitu kinaitwa alternative accommodation, makazi mbadala. Sawa. Lakini pili ilikuwa inataka wakati wa notice yule mpangaji akae bure. Bahati nzuri au mbaya, sheria ile ilifutwa mwaka 2005. Nasema bahati nzuri kwa shirika na wa developers wengine, lakini bahati mbaya kwa wale ambao ni wapangaji. Sheria ilifutwa mwaka 2005. Kwa hiyo kwa sasa hivi wakati wa notice wapangaji wanatakiwa kuendelea kulipa kodi zao kama kawaida, na huenda records zao za mwisho zikatupa nguvu zaidi kuweza kuwapatia maeneo mbadala baada ya ujenzi kukamilika.